Hiyo story ni Baba Talisha because ni yeye alikuwa amemchangia wa kwanza, na ni yeye aliniambia, "Bro, utaanguka kwa ngori." Ni yeye akaniambia utachomewa. Baba Talisha ndiye aliniambia, alikuwa kwa guest akinitext akaniambia, "Hapa bro, hakuna kitu tunafanya, ni ujinga." Wakaenda mpaka Citizen TV, na ukienda Citizen TV, it is the largest platform in Kenya. She could get help immediately from politicians, from people, well wishers, from business. So there are a lot of trolls kwa comments, kwa bloggers na kwa watu tu huku ma inbox, left, right, center. And I've been receiving a lot of inboxes concerning Nasra, and I would want to talk about it because if I don't talk about it today, maybe tomorrow it may affect me. If I not clarify it today, maybe it will be too late for me to clarify it later on. So it's because I always respect comment section, it's upon you to tell me if I'm going to clarify the issue or I leave it at that, because it's affecting me. It's affecting me. Yeah, as much as I'm so silent, as much as I'm being resilient, I'm sometimes inani affect because hata unapata ukilala asubuhi unaamka unapata comment zingine zinakuwa very inakutrigger, unakuwa na hasira mingi. So there's this issue ya Nasra. I want to talk about Nasra, and I would also wish to speak very, very, very specific on issues that are affecting me emotionally, because sometimes I'm receiving a lot of inboxes about her. At the same time, I'm receiving her own inboxes. So let me first speak on her issue from her side, why I had to bring the issue online. So it was on this date. It was on this date. It was on September 14th, 2024 at 6:38, whereby she sent me a hi. That was the emoji. Then I told her, "Read my comment on your post." Whatever I commented on her post is that she's going to get well, and that if she comes out clear, she's going to even get help. That was on September 14, 2024, 6:38. And then September 14 at the same time, at 6:34, I think, yeah, that was 6:34. She said, "Okay, Peter, aki niko na emergency. Can I please call you ama I send you a text? Which one do you prefer?" Nikamwambia, "Wacha tumalize ya Otuoma, babe." That's what I said. "Wacha tumalize ya Otuoma, babe." Na akaeka love emoji hapo. Akaniambia, "Okay, thanks, I'll be very grateful. Thanks again." Akaniambia tena October 9th, akaniambia, "Hi honey, I'm still waiting." I never replied. So why I never replied, sikutaka back and forth kwa inbox. So nikaamua kuja kuileta hapa online because at the same time watu walikuwa wanani inbox kumuhusu Nasra, wakiniambia vile yeye huvuta bangi, hukula sigara, huvuta shisha, sijui nini. Hizi vitu sasa zilikuwa zinanifanya nikashangaa, kwani what is happening? At the same time kuna watu walikuwa, Kate Jason wanasemaje? Kuna watu walikuwa wanani text kutoka Saudi Arabia, mahali walikuwa huko sijui Dammam, what they were telling me a lot of stories, but I will never want to bring the stories out here. So kuna wanawake kama tano ambayo walikuwa mabeste zake na sasa ni marafiki zake bado, ambao bado wameni inbox hata leo. But mimi hiyo hata si problem yangu. That's not my problem because there is something we call personal life and there is public. So wakati nimeleta Nasra hapa online, my main issue to bring Nasra here is one, because sikutaka ikuwe ni kitu ya inbox nikuje nilete hapa tuanze kumchangia and then I fall into the trap of being stupid again, nianze kutukanwa, nitukanwe, nitukanwe. It will not make sense, guys. So mi nikaamua kuileta hapa nimuulize tu maswali hapa yenye ambayo nyinyi wenyewe mnaogopa kuuliza, lakini mnataka kumuuliza. I don't know if you understand what I mean. This is a platform. I'm giving somebody a platform. Maybe Wajielezee shida yao, alafu wakishajielezea, Truth Watchdog hai, wakishajielezea shida yao, people come to help. Unanieleza? They will come to aid. So mimi sasa nikilete mtu hapa, sawa? Wakati mimi nimempandisha hapa na nyinyi mimi niwaambie saa hii tumpatie pesa, tukimpea alafu iende tena igonge mwamba, mimi ndaonekana mpumbavu, mimi nitatukanwa na hii platform itaisha. Trust you me, no matter how much people love Peter Kioi, they will not be believing stories on every day. Leo, kesho, kesho kutwa, they will watasema potelea mbali Peter Kioi, wacha tukuwe tunaenda tunacheka na iishe. Unaelewa? So they will not be believing me every day, every day and loving daily. Unasikia? Nitaangushwa. Immediately nitaangushwa. So mimi nikaamua kumleta ajielezee. Alipojielezea hapa, people were dissatisfied with the whatever. To show you that there was dissatisfaction is the fact that alisema hana state, hana reports. Mgonjwa wa kansa, nimeenda nikashughulika nikaona anaweza kuwa na kama sanduku mzima ya documents. Hawezi kosa receipt, hawezi kosa receipt, hawezi kosa file, hawezi kosa anything. Alafu kitu kingine nataka kuambia, I never visited any facility kuangalia kama aliwahi enda hospitali ama nini. Mtu alinipatia hiyo story ni Baba Talisha, because ni yeye alikuwa amemchangia wa kwanza, na ni yeye aliniambia bro, utaanguka kwa ngori. Ni yeye akaniambia utachomewa. Baba Talisha ndiye aliniambia, alikuwa kwa guest akinitext akaniambia hapa bro, hakuna kitu tunafanya, ni ujinga. Mimi nikakuwa nasoma tu messages. Ndio maana nikamuuliza, are you aware that hakuna documents zako huko? It was a question. That was not a statement. It was a question. I was asking her, are you aware? Because maybe she's aware that hakuna documents zake huko. Lakini Baba Talisha akaniambia hakuna because they did a due diligence. My friend, mimi siwezi kubali kukuleta nikupatie platform na upeani evidence beyond reasonable doubt. Kama upeani hata ikue nini. Na kuna hii tabia ya kukua mnashinda mkiguilt trip people when something happens. No matter what happens, and I put it today, I post today, no matter what happens, I don't care. Siwezi kupandisha mtu kwa hii platform 2025 without giving evidence beyond reasonable doubt. Na wacha niwaambie kitu, hata mimi Peter Kioi siwezi kuwaletea my own case na mkose kuni question beyond reasonable doubt. Period. Hiyo nimekubali. I accept to be an open book and you accept to be an open book. No games. This 2025, new things, new year, new beginnings, everything must be put on paper. Hii ujinga ya kushinda kuniambia Peter Kioi that you did wrong by interviewing her, you did wrong by interviewing her. I did the right thing which people never wanted. And I want to tell you something. If Nasra went up to Citizen TV, wakaenda mpaka Citizen TV. Na ukienda Citizen TV, it is the largest platform in Kenya. She could get help immediately from politicians, from people, well-wishers, from business, from even medics themselves, from hospitals. But wacha nikwambie, the only thing which can, I said I gave her an interview here because she requested one. She was not requesting for an interview. She never expected for an interview. She expected me nimlete nimwambie watu changeni because ni mgonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, leta papers. Kama wewe ni mgonjwa, ekelea papers hapa. Oh, Peter Kioi, unajua kitu kifanyikia Nasra, wewe ndio utakuwa accountable for what? Sipeanangi maisha na sichukui maisha ya mtu. Sawa? So ni side na story gani? Mnaniambia nini nini? Mnaniambia nikuja hapa tuanze kuchanga?